Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Nena pamoja na kila mmoja wetu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Leo nataka kusema ya kwamba mtumishi kamili wa Mungu ni lazima asimame imara. Hii dunia ambayo tunapitia, mtumishi wa Mungu ni lazima asimame imara. Siku moja, wapendwa, watu watumishi wa jamaa moja mwenye alikuwa na shamba kubwa la mahindi, akapatia watu wavune mahindi, na kwa kawaida wanalipa kulingana na magunia yenye imesimama. Wakafanya hiyo kazi na kila mtu akahesabu gunia yake. Ilipofika jioni, wakaambia mweke mpange ya mwisho, lakini kulikuwa na wale ambaye hawakukuwa watumishi kamili. Hao wakaamua ya kwamba kwa sababu imefika jioni, hatutaweka mahindi yenye tumevuna. Wakaweka masogoro nusu na wakajaza mahindi, ikaonekana imejaa. Lakini kulikuwa na mmoja kati yao akasema, mimi ni mtumishi kamili, sitaanguka kwa majaribu, nitasimama imara. Hata kama ni 3/4 mimi nitaweka, sitadanganya. Wale wengine wakadanganya, wengine wakaweka gunia 8 ambaye ni kama hata haifiki quarter, wameweka tu juu. Mwishowe huyo tajiri akasema, leo nimefurahia kazi yenu. Leo nataka kila mtu mahindi yenye ulipanga ya mwisho, haiendi na trakta, kila mtu aende na yake nyumbani. Wale wenye walikuwa na masogoro wakalia, lakini huyu mwenye alikuwa mtumishi kamili akasimama na akashukuru Mungu. Yeye akaenda na gunia zake 10 clean, na akaenda na gunia zake 10 clean, akaenda akapata baraka. Nataka niwaambie, siku moja tulikuwa tunawekewa stima, tukaenda kutafuta jamaa moja, akatuambia stima ilikuwa inapita. Nimetaka kusema siku moja stima ilikuwa inapita pahali, na nikataka tuwe na stima nyumbani. Kwa hivyo nikaenda kwa ofisi kutafuta stima. Mtu mmoja akaniambia, ingawa ni mtumishi wa Mungu, lakini kupata stima utahitaji utoe shilingi 15,000 ama hautapata. Lakini kitu kimoja ninajua, mtumishi wa Mungu ni lazima asimame. Nikasema hata sitatoa hata shilingi moja, lakini Mungu atalete stima. Siku moja tulipokuwa tukitembea, Mkristo mmoja watu wa power watu walikuwa wakitembea kwa ile mradi wa power, wakapita kwangu wakafikiri niko na stima, lakini Mkristo mmoja akawarudisha akawaambia, hata mchungaji hana stima. Kwa hivyo mwenye alitaka tulipe 15,000 ya hongo ambaye haina baraka, hatukufunguliwa hiyo njia. Lakini vile hatukulipa, hao watu walipokuja tulilipa shilingi 1,050 na tukapata stima. Leo nataka kuongea kuhusu ni lazima mtumishi wa Mungu atasimama. Leo tumekuja kutembelea Leirida Nyongesa, na leo nataka kuwakumbusha kila mmoja wenu ni mtumishi wa Mungu. Tunapitia mambo mengi, lakini tutafaulu tukisimama. Ningependa kusoma, tuangalie kitabu cha Danieli, hatutasoma Danieli 3. Kulikuwa na watumishi watatu, mmoja alikuwa anaitwa Shadrach, mwingine alikuwa anaitwa Meshach na mwingine anaitwa Abednego. Mfalme Nebukadneza akatengeneza miungu, na yeye akasema ya kwamba ni lazima kila mtu atakaposikia zeze Na zomari na zanturi. Kila mtu ni lazima atainama na kusujudia miungu yake. Kila mtu aliposikia kelele hizo akasujudia wale miungu ambaye Nebukadneza ametengeneza. Lakini watumishi kamili walisimama, na waliposimama, Mfalme Nebukadneza akakasirika, akasema, yeyote ambaye atasujudia miungu yangu nitamtupa kwa tanuru iwakayo moto. Na yeye akaongeza moto mara 7, na wakatupa Shadrach, Meshach na Abednego, watumishi ambaye walisimama. Walipotupwa ni kamba peke yake ilikatika waliofungwa naye, nao wakasimama ndani ya tanuru ya moto. Na hata baadaye Mfalme Nebukadneza akasema watoke, na akasema na ijulikane Mungu wa Shadrach, Mungu wa Meshach na Mungu wa Abednego ni Mungu wa kweli. Je, tunajifunza nini kutokana na mafunzo haya, masomo haya ambayo tumeyasoma siku ya leo? Jambo la kwanza tunajifunza, mtumishi ambaye anasimama ni lazima atapitia mambo. Jambo la kwanza, atapitia majaribu ya kuabudu miungu mingine. Uko na miungu ya kimila, Disemba inakuja. Uko na miungu ya kutaka kwenda pahali pengine, lakini mtumishi kamili wa Bwana anasimama licha ya mambo ambaye atapitia. Wakati mwingine tunapitia majaribu ya jamii, wakati mwingine tunapitia majaribu ya watu kuturushia maneno, na hata wakati mwingine majaribu ya umbali kutoka hapa pahali ambapo panaitwa Kobos kwenda mpaka Soimining sio rahisi. Na wakati mwingine si ya kwamba kila mtu atakupigia makofi na kukushukuru, hata wengine wanaweza kukulaumu, lakini mtumishi anastahili kusimama imara licha ya maneno ambaye atapitia. Mtumishi si mhubiri peke yake, hata mama ni mtumishi. Saa zingine mama ameng'ang'ana, amesonga ugali, na saa zingine kuni, kwanza wakati ambaye imenyesha kuni imekuwa na maji na ugali haikuiva vizuri, na baadaye akileta chakula akifikiri atapewa asante, hata mzee anasema hata wamama wengine sijui kama wanajua kupika, na huyu mama ameng'ang'ana ya kutosha. Iko mzee mmoja alienda kibarua, kufika kibarua akapatiwa 50 bob. Alipoleta nyumbani, na huyu mama akasema ni hii peke yake ndio umelete. Hakupatiwa shukrani. Mtumishi wa Mungu, simama imara ukiwa mama, ukiwa mzee, simama imara licha ya mambo utapitia. Ukiwa mwalimu, ukiwa mhubiri, ukiwa leirida, popote ambapo uko utapitia mambo, lakini mtumishi wa Mungu anasimama imara licha ya mambo ambaye anapitia. Hata wakati mwingine utapitia kulaumiwa. Hata Shadrach, Meshach na Abednego walilaumiwa. Hata kuna pahali ambapo watu watakutisha, lakini simama imara katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Umeona mama mtoto ni mgonjwa, we imani yako ende hospitali atibiwe apone. Wengine wanasema ametupiwa vikumba na akienda kudungwa shindano atakufa, lakini ukibakia na imani hiyo na uende pahali pengine, mtoto apokee uponyaji. Simama imara na imani ya Yesu Kristo na utashinda katika jina la Yesu Kristo. Hata ukitishwa, simama imara. Hata watu wakuambie maneno, simama imara. Saa zingine umekuwa ukingojea kitu kwa muda mrefu, wengine wanakuambia hii njia ndio rahisi, pitia hii shortcut, enda hapa, pitia kwa yule. Lakini nataka nikuambie, simama imara na Yesu atakutetea kama vile alitetea Shadrach, Meshach na Abednego. Wakati mwingine Leirida Nyongesa, mambo yanaweza kuwa mengi, na hata Unaweza kusema nimetembea, imekaa mbali, watu wamenizoea, lakini mtumishi anasimama imara mpaka mwisho. Mimi siku moja nilipigwa transfer to missionary area. Na Wakristo badala ya kunitia moyo wananiambia, unaona tulikukataza kirere. Wewe unapenda kuongea, sasa ona kenye umepata. Pata transfer ya kwenda Tot. Siku ya kwanza nilienda, nikapanda gari. Nikafikiri gari itanifikisha Tot, kumbe ikanifikisha Sikor. Sijui nimebakia na kilomita 32 kwenda. Jua tena huko watu weusi kama mimi hawana bahati. Jua ikaongezeka. Na siku hiyo nilikuwa nimenyoa Jordan, yani ungeona jasho. Lakini hata licha yenye unapitia, simama imara. Watu wenye walikuwa huko wakaona jamaa mwingine Mwanglikana wa Sikor, hata wachui tofauti ya Sikor na Tot. Wakamwambia ndio huyu mchungaji wenu amekuwa stranded. Akanunulia soda ile kubwa ilikuwa inaitwa Madiaba. Nikakunywa nikasema kumbe nitakana kusimama imara hata hapa. Ukata hadithi ndefu iwe fupi, nikahubiri kwa hiyo kanisa ya Sikor. Na baadaye kwa mara ya kwanza, kama singetumwa Tot, singewahi kanyaga kwa MP. Mara ya kwanza nikakaribishwa kwa MP lunch, anaitwa Honorable Rotimo. Nikaenda kula lunch, nikasema kumbe ukisimama imara unapokea baraka. Hata pahali inaonekana ni jangwa, hakuna venye Mungu anatuma watu kafu. Kila pahali iko na baraka zake. Kuna sababu Mungu alikutuma Leirida Nyongesa kwenda Soimini. Na hata Malisa Leirida, kuna sababu Mungu alikutuma uende pahali ambapo panaitwa Cyprus St. John's. Simama imara mpaka wakati wa mwisho. Usiregee, usilalamike, usisumbuke. Tenda kazi. Lakini wakisema sasa unaenda pengine, kama mimi nimekuwa nikisindikiza mchungaji, wanasema sasa saboti. Mimi naacha kuwa Leirida hapa nahamia Saboti, kwa sababu wakati umeisha. Lakini kabla ya wakati, endelea na umtumikie Bwana. Ninakuambia, baada ya kukula kwa mheshimiwa, nikapanda gari, nafikiri inaishia Chesegon, ikaniacha Lomu. Nikatembea, na unajua nilikuwa nimehama na kila kitu, masufuria, vikombe, masahani. Naimba tu kama jeshi la Bwana aliangalia nyuma, uangalia nyuma ni. Saa zingine hata kwako mambo inaonekana ngumu, unajaribu kuongelesha mzee asikii. Endelea mbele, baraka iko mbele. Mitai engaineta Yesu Kristo melilan, na usikufe moyo. Mungu yuko mbele na baraka ziko mbele. Saa zingine ni magonjwa, saa zingine ni watoto. Nataka niseme mtumishi ambaye anashinda, yeye anasimama imara. Karibu nikapata mzee mwingine, nikasema nimepata rafiki tutembee naye. Alipofika huko anauliza kwa Kipokot, minyi bopo, wakamwambia mi karamu nyoman iko ile safi. Akaniambia mchungaji, tungeenda na wewe lakini fuata hii barabara. Enda utafika. Ukitegemea mwanadamu atakuacha katikati ya barabara. Hata ukitegemea waganga watachukua pesa yako na kukuacha na shida. Mimi nikang'ang'ana na mzigo, lakini nikasimama imara. Jambo la pili, mtumishi wa Mungu huhifadhiwa na Bwana. Hata baada ya kutupwa ndani ya moto, Mungu alimuhifadhi. Mungu hawezi kukupeleka pahali ambapo hawezi kukuhifadhi.
Oh, yes.
Kila pahali ambapo anakupeleka anakuhifadhi. Miaka 3. Hata tulikuwa tukishindwa na kukuja kutokea Kiminini mpaka hapa, barabara mbaya, watu wakatutolea ushuhuda huko ikinyeshanga Soimini. Mchungaji hata toboa. Hata kama unasema wewe ni driver hautafaulu, lakini nataka kusema hakuna siku tumekwama, hakuna siku tumelala huku, tumeenda.
Mungu uhifadhi watu hata ndani ya tanuru iwakayo moto. Kitu chenye iliungua ni makamba peke yake, lakini watu wakasimama na wakatembea. Nebukadneza aliona ndani ya moto, hakuona watu watatu, akaona watu wanne. Mungu alikuwa pamoja nao. Nataka niwaambie hata sisi wakati tunapopitia hali ngumu, mtumishi wa Mungu anasimama kwa sababu Mungu anamuhifadhi kwa moto. Wacha Mungu akuhifadhi kwa huduma St. Barnabas Soimene. Wacha Mungu akuhifadhi kwa huduma kwa kanisa la St. John's Cyprus. Na hata mwinjilisti, Mungu akuhifadhi unapofanya kazi kule St. Barnabas Soimene. Na hata wale ambao ni wainjilisti kama Hudson, Mungu akuhifadhi unapoanza kazi hii. Wengine wanasema ni kazi ngumu, lakini pia ni kazi ya neema. Ingawa utakutana na mambo, lakini Mungu atakuhifadhi hata kwa moto na utaendelea. Saa zingine ulikosa, na mtumishi wa Mungu si kila siku atapata maua, saa zingine atapata moto, lakini Mungu atakuhifadhi. Hata pahali ambapo ilionekana hakuna njia, Mungu anafungua njia. Nilikuwa hapa mara ya mwisho wakati tulifanyia mtoto wa jamii hii harambee. Ilikuwa siku 3, lakini Mungu akafungua njia, akaenda college. Unajua kuna watu wamewahi panga harambee mwezi mmoja, lakini watu wanakuja kutoa kulingana na vile walikula. Akikula mandazi 2 anatoa shilingi 30, na akiongezea chai anatoa shilingi 10. Lakini niliona Mungu alihifadhi mtumishi mpaka akashuhudia mtoto ameenda shule. Na wengine wanatengenezanga ya pombe ndio wasomeshe mtoto, hakuna kitu anapata, lakini Mungu alikuhifadhi. Wacha Mungu ahifadhi hata katika boma yako, Mungu atakuhifadhi. Hata kuhifadhi katika ndoa yako, hata adui aashe moto kiasi gani, Mungu atakuhifadhi katika jina la Yesu Kristo. Hata moto ya uganga na uchawi haitadhuru, kwa sababu Mungu atakuhifadhi kwa moto. Watumishi wa Mungu wanapitianga mambo. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili, Mungu anawahifadhi. Na sifa ya tatu nataka nimalizie, Mungu anawainuanga. Nebukadneza akasema, tokeni nje Shadrach, Meshach na Abednego. Na akawachunguza, akaona hata harufu ya moshi haikukua. Na akasema, na kila mtu ajue Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego ni Mungu wa kweli. Baada ya Mungu kukuhifadhi, kitu cha mwisho atakuinua. Na mimi naona wengi Mungu atawainua, atawainua hadharani mbele ya watu. Na wale watesi waliowatupa kwa moto walichomeka. Na wale waliotupa Danieli kwa tundu la simba waliliwa kabla hawajafika chini. Baada ya Mungu kukuinua, atakutoa kutokea kiwango moja hadi nyingine. Kitabu cha Danieli kiliandikwa sio na kasisi, kiliandikwa na mhuduma mlei aliyeitwa Danieli. Na Danieli aliinuliwa na aliishi mpaka miaka 90, akaona mpaka wana wa Israeli wakarudi. Baada ya Mungu kukuinua, utashuhudia mema ya Bwana kwa watoto wako. Utashuhudia mema ya Bwana katika kazi ya mikono yako. Utashuhudia mema ya Bwana katika mambo yote, na utakuwa na ushuhuda wa kweli. Wapendwa ambao wamekusanyika hapa, nataka kuambia mtumishi wa Mungu ni lazima asimame. Majaribu ni mengi, kusumbuka ni mingi, na hata wakati mwingine maneno kuloma, kuluma, watu wataongea, lakini mtumishi wa Mungu anasimama imara. Jambo la kwanza, anasimama imara licha ya mambo ambaye atapitia. Jambo la pili, atasimama imara kwa sababu Mungu atamuhifadhi hata kwa moto. Jambo la tatu, mtumishi wa Mungu ahifadhiwi tu peke yake, yeye anainuliwa. Wale ambao walikuwa wagonjwa wanapokea uponyaji. Wale ambao wamesumbuka, Mungu anawainua kwa kuwapa amani. Nataka niombe pamoja nawe katika nyumba ya mtumishi wa Mungu. Kama unahitaji kuinuliwa, Na unahitaji kuponywa na kutembelewa, simama katika jina la Yesu Kristo, na mimi nitakuweka mbele za Bwana kwa maombi. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, licha ya mambo ambayo tunapitia, sisi kama watumishi wako uko pamoja nasi. Pia Baba Mwenyezi, utatuhifadhi katika hatari. Wengine wanapitia hali ngumu, wengine wamekosa matumaini, wahifadhi katika jina lako Baba Mwenyezi. Kuna wengine wanahitaji kuinuliwa kwa kupokea uponyaji na hata uokovu, na hata Baba Mwenyezi kwa kuwapa amani, warudi nyumbani wakiwa wameinuliwa na wewe. Pia Baba Mwenyezi, muhifadhi na kumuinua na hata kumsaidia mtumishi wako Leirida Nyongesa, uwe pamoja naye pamoja na mama pia, hata mwinjilisti pia Leirida Malisa ambaye anahudumu kule Cyprus, zidi kumuhifadhi, uwabariki kwa namna ya kisiri, pamoja na Leirida pamoja na mwinjilisti Evelyn na Hudson katika kazi ambayo umeitiwa katika nyumba yako. Kwa neema yako uwahifadhi na kuwabariki, ukiwasaidia na kuongoza. Baba mwema, katika nyumba hii ya watumishi wako, naacha baraka na amani ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu yao na iandamane pamoja na kila mmoja wetu kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.